Yuboxtv.
Akizungumza mara baada ya mafunzo hayo, meneja uhusiano wa mgodi huo Joseph Mangilima anasema lengo la mafunzo hayo ni kupunguza ajali za wachimbaji mdogo zilizokuwa zinachukua uhai wa vijana mkoani humo.
Hawachimbi kwa kufuata taratibu za kisasa za kitaalamu. Wao akiingia kule chini anachimba tu kuelekea kuangalia, anafuatilia ule mwamba yule wanaita trend, anafuatilia ule mwamba wa dhahabu bila kujali kwamba hapa anapokwenda sasa nimeacha horu kubwa ambalo baadaye linaweza likaporomoka. Yes, tumekuwa msaada GGM, tumekuwa miongoni mwa taasisi na watu ambao wanakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunaokoa maisha ya watu ya wenzetu ambao ni wachimbaji wadogo. Lakini pamoja na kuokoa, tunatumia gharama nyingi kwenda kuwaokoa wao, kitu ambacho sasa hivi tungetumia gharama nyingi kuwaelewesha waelewe, alafu waepukane na hayo majanga.
Aidha, Mangilima anasema mgodi umeshiriki kujenga kituo cha mafunzo kilichopo kata ya Lwamgasa kwa ajili ya kutoa mafunzo ya utumiaji wa teknolojia za kisasa.
Kile kituo kimekamilisha, kina shapo moja, lakini pia kina mitambo ya kuchenjua, na ni kituo ambacho tunaamini kikamilika vizuri, kwa katika hatua za mwisho za ujenzi, tunaamini kikamilika vizuri, basi itakuwa msaada na suluhisho kwa wachimbaji wadogo kuwa wanakwenda pale mara kwa mara kujifunza na kupata teknolojia na kufanya uchimbaji ambao ni wa kisasa.
Baadhi ya wachimbaji waliofika kupata mafunzo hayo wanaelezea watakavyotumia elimu walioipata kuelimisha wengine.
Sisi wachimbaji wadogo unakuta tunatumia shampo ambazo mtu anaingia kwa chini. Kwa hiyo wenzetu kidogo wamepanda kidogo kiteknolojia, wanachimba vizuri, wanachimba kwa kutumia vyombo. Kwa hiyo sisi tunanufaika nao kulingana na jinsi elimu zile wanazotupa. Tunapopata elimu kutoka kwao, tunajitahidi na sisi kwenye migodi yetu kuhakikisha tunawaiga.
Kwa sasa hivi naweza nikifika kule kwetu, itabidi nianze kutoa elimu kwa wenzangu ambao ndio huku nimewaacha nyuma, kulingana na jinsi nilivyoona underground, kwa sababu machimbo yetu sisi tunachimba ni kwenda kuchimba tu na konji na moko, alafu tunavuta kwa kutumia kamba na jasho. Kwa hiyo wenzetu wanatumia vyombo vya kisasa, nadhani funzo mojawapo ambalo ndio nilipata leo.
Yuboxtv.